Sio kila unapokosa umepoteza. Kwenye maisha yangu nimewahi kupitia ule wakati ambao nataka sana kupata kitu fulani halafu nakikosa. Wakati huo moyoni niliamini kuwa hicho kitu nikikipata au huyo mtu nikionana naye itanisaidia kwa haraka sana kusogea hatua inayofuata. Hii inapotokea husababisha maumivu na masikitiko makali sana, na unaanza kuona kama vile umepoteza fursa kubwa sana. Hata hivyo, baada ya muda kupita, unakuja kugundua kuwa kuna fursa kubwa sana ambayo utakuja kuipata, na katika uhalisia ndipo unagundua kuwa kama ungeipata ile fursa ya kwanza, basi hii ya pili ungeikosa kabisa. Kuna vitu Mungu anasababisha uvikose sasa hivi kwa sababu anajua ukivipata vitakuwa sababu ya wewe kukosa kikubwa kilichoko mbele yako. Kuna watu anasababisha usiwapate kama unavyotaka kwa sababu anajua watakuwa kizuizi cha hatua yako inayofuata. Sio kila unachokosa umepoteza, na sio kila unayemkosa umepata hasara. Wengine ni kwa faida yako. Hii ndio maana kama umeweka juhudi zako zote na bado haijawa kama unavyotaka, jifunze kumshukuru Mungu, kwa sababu sio kila unachokosa umepoteza. Kuna ambavyo unakosa ni kwa faida yako. Leo inawezekana kuna vingi ulivitamani uvipate na wengi ulitamani uwapate, lakini umewakosa. Badala ya kuangalia usichonacho, jaribu kuangalia ulichonacho. Tafuta kitu angalau kimoja unachoweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya hicho katika maisha yako. Kumbuka, mwenye shukrani huzidishiwa, na mlalamishi hata kidogo alichonacho anapoteza. See you at the top.